إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwanza hapana budi kuihusia nafsi yangu juu ya swala kumwogopa Allah subhana, kama namna ninavyokuhusieni juu ya swala kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, bifi'li awamirihi, kuyafuata maagizo yake, wa tarki nawahihi, na kuyaacha makatazo yake. Ama khutbatuna al-yawm, ama khutba yetu ya leo, Allah akipenda insha Allah, sawfa natakallam au saatakallam insha Allah, nitazungumzia kwa uchache kwa ufupi ahamiyatul husnul khulq fi hayatuna, umuhimu wa tabia njema katika maisha yetu. Kama qala baadhi ulama, kama walivyosema baadhi ya wanachuoni, husnul khulqi laha ahamiyatul udhma lada alfard wal mujtami', tabia njema zina nafasi kubwa hasa katika jamii na mtu mmoja mmoja. Wakasema asili mtu ambaye amekosa tabia njema, mtu huyu anakuwa na mambo mawili. La kwanza, faqidul khair, kwanza mpungufu wa khairi. Kathiru shar, na mtu huyu ana shari nyingi sana. Lakini miongoni mwa faida za tabia njema, sawfa naishu fi dunya yani maishatan saida wa ba'da al-akhir wa ba'da hadhihi al-haya as'adu minhu. Ama watu wenye tabia njema duniani wataishi maisha mazuri, lakini watapata maisha mazuri zaidi akhera. Kama qala Allahu tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah katika kitabu chake kitukufu katika Qur'an al-Karim, katika aya nyingi, nitazitaja chache baadhi yake. Moja ya kwanza, laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika nyinyi Waislamu mnacho kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam kigezo chema. Kigezo chema katika nini? Katika akhlaq, katika ibada, katika aqida. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mfano mwema kwetu sisi, ndio kioo ambacho sisi kila Muislamu anapaswa kukiangalia. Nasallallahu salama al-afia. Jamii yetu, hasa jamii ya Waislamu leo haina tofauti kubwa na jamii isiyo kwa Waislamu, kuanzia majumbani mwetu, mtu mmoja mmoja, na hata taifa kwa ujumla. Sababu watu wameepukana na tabia njema. Na tabia njema tunaweza kuzizungumza kama alivyosema baadhi ya wanachuoni. Tabia njema taarifu yake, maana yake, ziko taarifu nyingi ambazo ni maarufa, lakini mimi nitatoa baadhi ya taarifa ambazo pengine si katika zile ambazo pengine mnazifahamu. Husnul alkhulqi, kwa husnul khulqi kwa Kiswahili tabia njema. Nimekusanya maneno mawili, husnu na khulqi.
Husnu kila mtu anafahamu uzuri. Uzuri, kitu kizuri kila mtu anajua. Na jambo zuri kila mtu anajua. Lakini kuna neno la pili ambalo ni khuluqi, ambalo ni tabia. Tabia maulama wameelezea katika taarifat nyingi, lakini moja katika taarifat ambayo mimi nimeizungumzia ni anasema ma huwa alkhuluq, anasema alkhuluq huwa suratu al-insanu al-batin, lianna al-insan lahu suratayn, suratu dhahir wa suratu batin. Nini maana tabia? Tabia anasema ni sura ya ndani ya mwanadamu, kwa sababu kila binadamu ana sura mbili. Ana sura hii ambayo unaiona shekli yake na mnaifahamu, kuna wengine wazuri, wengine wazuri zaidi, lakini hakuna mbaya, kwa sababu Allah sasema laqad kana, Allah sasema laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, kwa watu wote wazuri, lakini kuna wazuri zaidi. Kama zinatofautiana sura za nje, basi na ndani pia ziko zile vile. Kwa hiyo tabia ni suratul insanul batin, sura ya mwanadamu lakini ya ndani, kwa sababu mwanadamu ana sura mbili, sura ya nje hii ambayo unaiona na sura ya ndani. Kwa hiyo tabia inakuwa ni kitu ambacho ameumbwa nacho kikiwa ndani ya moyo wake, tabia. Na thabata ahadith kathir, zimethibiti hadithi nyingi ya kuonyesha kwamba tabia, kuna baadhi ya watu wanazaliwa wakiwa tabia njema na kuna baadhi ya watu hawazaliwi na tabia njema. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hizo ni katika fadhila za Allah, Allah humpa amtakaye. Kama Mtume sasa alivyomsifu sahaba mmoja, inna fika khaslatain, akamwambia sahaba mmoja, hakika wewe una sifa mbili kuu, yuhibbuhum Allahu bihima, Allah anakupenda kwa sifa hizo, alhilmi wal anat. Alikuwa huyu sahaba alikuwa na hilm, alikuwa na upole, wal anat, na kutokuwa na pupa katika mambo yake. Kama kwa Kiswahili, unajua Kiswahili ni kidogo, na wenyewe na maulama wanasema sisi tunafanya tarjuma, lakini ukifanya tarjuma maanake asili ya maana halisi ambayo ninakusudia sasa, labda kama katika asilimia 100 utapata asilimia 50 au 20. Huwezi kuipata maana halisi ya yale maneno unayozungumza, badala ya Kiarabu mpaka uzungumze kwa Kiarabu. Ukizungumza kwa Kiarabu ndio utapata asilimia 100 100 utaifahamu. Kwa wale waliozungumziwa wawe wanafahamu Kiarabu watafahamu asilimia 100, lakini mazali hawafahamu Kiarabu, ukiwafanya tarjama maana wanapata asilimia ndogo ya kile ambacho unakusudia kukieleza. Kwa hiyo nitaeleza kwa kadri itakavyowezekana. Kwa hiyo tabia tushaifahamu maana yake, lakini kuna fadhila za kuwa na tabia njema, lakini kuna umuhimu wa kuwa na tabia njema. Aya ziko nyingi kama nilivyosema. Ama kwa upande wa ahadith, kathir, hadithi ziko nyingi zinazoonyesha umuhimu wa tabia njema. Moja katika hadithi inasema khairukum, naam, hadithi inasema miongoni mwa hadithi maarufu, hadithi ya Aisha, amesimulia Bibi Aisha akasema dhahaba husnul khulqi alkhaira kullah, kwa hakika tabia njema zimechukua kila kitu, zimeondoka na khairi zote. Na katika hadithi hii moja ambayo tumeisoma, tukiangalia maqasid ya ibadat zote kwa ujumla wake, malengo yake makuu ni mtu kuwa na tabia njema. Nitatoa mifano michache. Ya kwanza, swala. Swala tunaambiwa mtu anayeswali akiwa anaifahamu swala yake, lakini lazima itatoa athari nzuri kwake. Nayo ni nini? Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lengo la swala, kumbe watu waswali lakini wawe na tabia nini? Ikiwa unaswali tabia njema huna, bado swala yako ina walakin. Ndiyo, ya kwanza ni mfano mmoja wa swala. Hii ni aya. Mfano wa pili wa siyam. Siyam waliokuwa wakifahamu wema waliopita wanasema hivi. Nitasoma hadithi kwanza ya Mtume sallam, idha asbaha ahadukum saima, pindi akiamka mmoja wenu asubuhi akiwa amefunga. Ukiangalia hadithi utajua kama hizi tabia ibada zote zile lengo lake na kusudia watu tabia njema, wapate ucha Mungu, na miongoni mwao ni tabia, ucha Mungu ni tabia njema. Akasema fala yarfuth, kwanza asitamke maneno machafu, Inamaanisha mtu akiwa hatamki maneno machafu, huyo ana tabia nzuri. Wala yafsukh, wala asifanye jambo ovu. Kama haitoshi, Mtume akasema wa insabaka ahad, na pindi atakapokutukana mtu yote, akikutukana mtu yote usimjibu. Faqul inni saim, mwambie mimi nimefungwa. Hadithi ikasema fa insabaka ahad au qatalak, ima mtu kakutukana au kataka kupigana na wewe, mwambie inni saim. Maanisha nini? Inamaanisha kwamba mtu anayefunga kweli, mtu anayeswali kweli, la shaka wala raib, hakuna shaka wala wasiwasi kwamba atakuwa na tabia nzuri. Lakini hizi ni ayat, hadithi moja na hadithi na aya moja. Labda kwa kumalizia hotuba yangu ya mwanzo, tabia njema maulama walivyozielezea, japo Waswahili wao wana tabia, wana tafsiri yao. Wakiona mtu anaheshimu tu watu wazima, anawasalimia, basi anasema huyu jamaa ana tabia njema, hata kama haswali. Sasa mazale haswali, hamuheshimu alimuumba, anamheshimu babake, huyo bado hana tabia njema, hana tabia njema kabisa. Sasa maulama wamesema tabia njema tanqasim ila thalathat aqsam, zimegawanyika katika sehemu tatu. Ya kwanza husnul khulq ma'a Allah awalan, mtu lazima awe na ataadab ma'a Allah, awe na tabia njema kwa Allah. Kivipi? Sababu mada itakuwa ndefu sana, nitazungumza kwa machache. Nimesema nitazungumza machache, kwa hiyo sitoelezea hizi aina zote tatu, nitaelezea moja kati ya hizi tatu. Ndio ambayo lengo langu pengine kwa leo. Husnul khulq ma'a Allah, kivipi mtu atakuwa na tabia njema kwa Allah? Ya pili, husnul khulqi ma'a nabi sallallahu alayhi wasallam, kuwa na tabia njema kwa upande wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Halafu hiyo ya tatu, husnul khulqi ma'al khalq, ma'al makhluq, kuwa na tabia njema pamoja na viumbe wenziwe, binadamu wenziwe. Wa hiya hadha, na hiyo ndio ambayo nimekusudia kuizungumza kwa leo kwa uchache na kwa ufupi. Sasa katika kuitafsiri hii tabia njema kwa viumbe, kwa wanadamu, mmoja katika wanachuoni akasema inatafsiri kwa maana ya maneno matatu: badhlun nada, kafful adha, wa badhlun nada, wa talaqatul wajhi. Tabia njema katika kwa wanadamu wenzio inakusanya maneno mangapi? Matatu. Na nitapenda mtu ahifadhi, ni vizuri aifahamu. Sio lengo kusikiza hutuba, lengo upate faida, alafu tujirekebishe. Ya kwanza, kafful adha. Kafful adha manake kujizuia na maudhi. Hadithi imesema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli yule ambaye wamesalimika Waislamu wenziwe kutokana shari ya ulimi wake, ya mikono wake. Kwa hiyo Muislamu ukimwangalia Muislamu hasa, bila shaka hala shaka wala raib kwamba lazima atakuwa na tabia njema. Ya kwanza kaful adha. Kwa hiyo kila mtu ajiangalie, wewe ni kweli uko hivyo, majirani zako nyumbani, unapokaa msikitini, skuli, popote utakapokuwa, vipi wanasalimika majirani zako kutokana shari ya ulimi wako na vitendo vyako? Ya kwanza kaful adha, kuzuia shari, usiwaseme watu vibaya, usiwasimange, usiwatendee vitendo vibaya. Kaful adha. Ya pili badhlun nada. Badhlun nada, kuwasaidia watu ambao wana shida na matatizo, wasaidie. Wa hadha huwa Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika mambo mema na ya ucha Mungu, wala msisaidiane katika maasi na uadui. Kwa mcha Mungu, Muislamu mwenye tabia njema atakuwa na sifa ya pili, badhlun nada, kuwa na uwezo kuwasaidia wenzake ambao ana katika jambo ambalo yeye ana uwezo kuwasaidia. Sifa ngapi? Ya pili. Na sifa ya tatu, talaqatul wajhi, kuwa na uso wa bashasha, hasa inda liqa'i akhika almuslim, hasa pale unapokutana na ndugu yako Muislamu, kama thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhi talqin, usidharau katika wema hata utakuwa mdogo kiasi gani, usidharau. Walau an talqa akhak, hata kama kwa kuonana ndugu yako Muislamu, biwajhi talqin, huna kitu cha kumpa, lakini onana naye kwa uso wa bashasha, uso wa furaha. Wa hadha khair, hadha khair. Ndugu zangu Waislamu, aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairi almuslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarrul karim. Alhamdulillahi wahda alladhi nasada abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, innahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du, ndugu zangu wa Kiislamu, tabia njema ni katika jambo zuri, katika jambo ambalo limehimizwa katika Qur'anul Karim na hadith, na lina umuhimu nafasi kubwa katika Uislamu, bali Uislamu wote ni muamala, ad-dinu al-muamala. Dini imeeleza zaidi kuhusu muamala mzuri, kuwa na muamala mzuri na watu. Na mnafahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisifikana na tabia nzuri, ndio maana Makka na Madina yote alikuwa akijulikana ya kwamba naye kama nani, as-sadiqul amin, yeye ni mkweli mwaminifu. Lakini Waislamu wa leo sijui kama kuna miongoni mwetu wanaosifikana kwa ukweli na uaminifu, kwa sababu ni katika dalili ya kiyama vitu viwili vitapotea, ukweli na uaminifu. Ndio mpaka Mtume katika dalili ya hadithi amesema itafikia kwa akhir zaman, yule mkweli ataonekana muongo na yule muongo ataonekana mkweli. Ndio sasa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yani husnul khuluq, tabia njema zina umuhimu mkubwa katika Uislamu, bali Uislamu wote unaelezea kuhusu tabia njema, na ndio maana Mtume sallam, kwa sababu ni kigezo chetu, yeye alikuwa na tabia njema. Katika kumalizia kipengele hichi cha tabia njema, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukizisikiliza ukizifahamu, Allah tufanyie wepesi tuziweze kusikiliza na kufahamu, halafu tufanyie kazi. Hadithi inasema akmalul mu'minina imanan, akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa. Sallallahu salama wal afia. Hadithi nyepesi, nafikiri mshai kusikia, lakini kuifanyia kazi ndio tatizo. Akmalul mu'minina imanan, mkamilifu wa imani katika waumini. Na maana kama wewe unaswali, unafunga, unafanya mambo yote, lakini tabia bado, wewe imani yako iko less au iko low au iko dhaifu. Mtume anasema akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa, ni yule mwenye tabia njema. Na maana kama huna tabia njema bado, wangapi majirani wanakera majirani wenzao? Wangapi? Na jirani kama ilivyoelezea katika Qur'anul Karim na hadith, jirani ni kila ambaye kuna jirani wa makazi, lakini kuna jirani wa kukaa popote utakapokuwa, ima kwenye gari au msikitini. Hawa wote ni majirani zako. Hawa wote hawapaswi kupata maudhi. Na ndio maana haifai Muislamu kukaa katikati baina ya watu wawili ambao wamekaa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu utawaudhi. Usikae watu wawili wamekaa pamoja ukapita katikati ukakaa. Haya ni mambo yanapelekea maudhi ya Waislamu. Kwa hiyo hadithi inasema akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa, mkamilifu wa imani katika hao waumini ni yule mwenye tabia njema. Kwa hiyo jiangalie wewe Muislamu. Ya mwisho, hadithi ya mwisho kwa leo kwa kumalizia. Hadithi inasema ma min shay'in athqalu fi mizanul abdi yawm alqiyama min husnul khuluq. Kama watu wanafanya ibada ya tahajjud, anatoa sadaka, anaswali, anafunga, fanya wema wote utakaojua. Mtume anasema ma min amalin athqal, ma min shay'in au yani ma min shay'in, kwa maana ma min shay'in athqal, hakuna kusudia katika ibada yoyote athqalu, iliyokuwa na uzito zaidi, uliokuwa na thamani mbele ya Allah siku ya kiyama, katika mizanul abdi yawm alqiyama, min husnul khuluq, kuliko na tabia njema. Kwa hiyo maana mtu ambaye hana tabia njema atakuwa amekosa khairi nyingi sana, amekosa khairi nyingi sana. Kwa kumalizia, mshairi mmoja anasema la takun kadhubab, la takun kadhubab, usiwe kama nzi. Muislamu usiwe kama nzi. Nzi ana sifa gani? Nzi anakwenda kwenye majaa, kwenye chaka, kwenye uchafu, kwenye kinyesi, halafu anapita kwa watu anasambaza, si ndio kazi ya nzi? Wewe kun kan nakhla, kuwa kama nyuki. Nyuki huwa anapita katika maua mazuri mazuri, halafu anatuletea asali. Kwa hiyo maana yake nusu nyuki tunanufaika naye, lakini nzi hatunufaiki naye, sivyo? Kwa kumalizia niseme naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusiana ndugu zangu Waislamu kuhusiana na umuhimu wa tabia njema. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antas tawwabur rahim. Allahumma ihdina li ahsanil akhlaq, Allahumma ihdina li ahsanil akhlaq, innahu la yahdi li ahsaniha illa ant.